Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wanafunzi, ndugu wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya lugha ya Kiarabu, tukiwa katika kitabu chetu hichi Taallami al-arabiyata wa anta fi sighar, jifunze Kiarabu ukiwa bado ni mdogo. Ikiwa unakumbuka vizuri, juzi tulimalizia mlango unaosema asmaul ashyai lbaiti, majina ya vitu vya nyumbani. Leo mubashara tutaingia katika kipengele kimoja kinachosema istikhdamu dhamairi lmutakallimi fil asmai. Istikhdamu dhamairi lmutakallimi fil asmai, kuegemeza dhamairi, dhamiri za mzungumzaji katika majina, au kutumia dhamiri za mzungumzaji katika majina. Na dhamiri za mzungumzaji kama tulivyozizungumza huko mwanzoni mwa kitabu kuwa kuna dhamiri mbili za mwenye kuzungumza. Kuna dhamiri mbili ambazo kuna dhamiri ya ana na nahnu, kwa maana ana mimi, nahnu sisi. Lakini ndo leo tutaziegemeza hizi dhamiri pamoja na majina. Hizi dhamiri mbili za mzungumzaji tutaziegemeza pamoja na majina. Kama unavyoona hii sura hapa, mtuzi katuainishia vizuri katika jadwal, akatuwekea al asmau, majina. Sasa majina akatuorozeshea hapa, akaweka kitabun, kitabun, sarirun, akaweka hapo kitanda, qalamun, kalamu, madrasatun, madrasa, tastun, kibeseni, mirsamatun, penseli. Kwa hiyo majina haya mtuzi akatuorozeshea katika kolamu wake maalum akaweka. Sasa haya majina ndo tunataka kuyaunganisha, kuyatumia na hizi dhamair za mzungumzaji. Kwa kuwaza, kuna jina linaitwa kitabun. Kitabu ni kitabu. Sasa katika kuunganisha na dhamiri ya mzungumzaji ambayo ni ana, unataka kusema kuwa kitabu changu, basi utasema kitabi, kitabu changu. Kitabi, kitabu changu. Hichi kitabu kwa dhamiri ya ana ya nahnu, ukitaka kusema kuwa kitabu chetu utasema kitabuna, kitabu chetu. Kitabuna, kitabu chetu. Kwa hiyo jina hili tumelipeleka katika dhamiri mbili ambazo za mzungumzaji. Kitabun, kitabu, ukipeleka katika dhamiri ya ana utasema kitabi, kitabu changu. Na dhamiri ya nahnu, kitabuna, kitabu chetu. Lakini tuna jina jingine hapa, sarirun. Sarirun, kitanda. Sarirun, kitanda. Unataka kusema kitanda changu, sariri, kitanda changu. Sariri, kitanda changu. Unataka kusema kwa nahnu kitanda chetu, sariruna, kitanda chetu. Sariruna, kitanda chetu. Lakini tumepewa jina jingine hapa, qalamun, kalamu ile ya kuandikia ile. Qalamun, kalamu. Kwa dhamiri ya ana ambayo ni dhamiri ya mzungumzaji, unataka kusema kalamu yangu, qalami, kalamu yangu, qalami, kalamu yangu. Lakini unataka kusema kwa dhamiri ya nahnu, unataka kusema kalamu yetu, Qalamuna, kalamu yetu. Qalamuna, kalamu yetu. Lakini ujue tu ni sisi, kalamu yetu sisi, sawa. Lakini tukaikiwa huku jina jengine madrasatu, madrasatu, madrasa. Lakini hapa mtuzi akaacha tuchukue vizoezi japo kidogo. Kwa hiyo madrasa, madrasatu ukitaka kuipeleka kwa dhamiri ya mzungumzaji ambayo ni ana, madrasati, madrasa yangu, madrasati, madrasa yangu. Lakini kwa dhamiri ya nahnu, kutaka kusema madrasa yetu sisi, madrasatuna, madrasa yetu sisi, madrasatuna, madrasa yetu. Kwa hiyo hapa katutaka tuchukue vizoezi vidogo vidogo. Lakini kuna tastun, kibeseni hichi kidogo kidogo, tastun, beseni. Ukitaka kuipeleka katika dhamiri ya mzungumzaji ya ana, useme kibeseni changu, tasti, kibeseni changu, tasti, kibeseni changu. Lakini unataka kusema kibeseni chetu, tastuna, kibeseni chetu sisi, tastuna, kibeseni chetu sisi. Lakini tuna jina jingine mirsamatun, penseli. Unataka kusema penseli yangu, mirsamati, penseli yangu, mirsamati, penseli yangu. Lakini kwa kutaka kusema penseli yetu, mirsamatuna, penseli yetu sisi, mirsamatuna, penseli yetu sisi.